Ah, Tanzania.
Songolo, songolo, kuchalamka tuke.
Cuba Sol. Cuba. Vamos. Dice, 1, 2, 3, twende.
Kumugunda kutukuka mamo, kumugunda kutukuka mamo gwe. Lunga longe huwe, kuna mabwe na vidunda. Kumugunda kutukuka mamo, kumugunda kutukuka mamo gwe. Ungalonge na mujomba. Kumugunda kutukuka mamo, kumugunda kutukuka mamo gwe.
Kaka huyo.
Yeah.
Za shamba kaka.
Safi tu za kwenu.
Salama.
Safi, shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo.
Za shamba.
Ah, nashukuru.
Sawa sawa mwanangu.
Nimesogeza sogeza kidogo mpaka kule chini kule kile kipande hilo nimelima sehemu kubwa sana. Mpaka nimesogeza kwenye fenesi kabisa.
Sawa sawa.
Sasa nikasema ngoja ni nyumbani kwanza nikawape taarifa nikarudishe na jembe. Alafu nikamwangalie kwanza alafu ndo nije kujua mambo mengine.
Sawa sawa kaka. Basi mwanangu, nenda kamwangalie mjomba wako.
Maanake sasa
Nenda kamwangalie mjomba wako. Homa zenyewe sasa hivi hazina hata maana. Naweza mtu akazidiwa ndani ukaja kustukia mtu oho, unafungua mlango mtu kakauka.
ndio.
Nenda mwanangu kamwangalie mjomba wako.
Ili jembe utaniingiza ndani. Sasa sio unanyanyuka tena hapa, ili jembe unaliacha hapa. Itakuwa sio.
Hamna. Ataliingiza ndani dada yako.
Na kama kutakuwa na chakula basi mtaniwekea.
Aya mwanangu, nenda utakikuta chakula.
Mjomba. Mjomba vipi habari mjomba? Wema.
Kwema ndugu yangu.
Shikamoo Sekulu Makasi. Bwana da. Ndio nimelimalima pale bondeni pale, nikasema ngoja nipitie hapa nikamwangalia mjomba, nimefika pale mjomba sijakukuta.
Kweli mjomba wangu sikutokea kutokana kuna mazingira, yani kwa nilima jana sehemu kubwa sana, kwa nimechoka mjomba wangu. Choka sana kutokana na sehemu nilolima. Si umeona hujapitia kwani?
Nimepaona pale nimepaangalia.
Eh.
Sasa mjomba bwana, kama wewe Mungu kama hivi mzima, haina shida. Ah, naona chambua chambua vimbegu mbegu.
Bwana chambua hizi mbegu, hizi mbegu za papai, zile mbegu za kisasa zile, papai hizi za kisasa zile.
Ah.
Nachambua chambua mradi tu.
Hapo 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 utapata. Sasa mjomba, mimi ngoja nikuache. Kuna sehemu naenda hapo chini moja moja, kuna rafiki yangu naenda kumwangalia.
Hivi kati hivi.
Bondeni hivi chini.
Basi haina shida mjomba wangu. Mimi nipo mjomba wangu.
Basi ila baadaye baadaye nitakuzungukia mjomba.
Au sio mjomba?
Mjomba Sekulu Makasi, wala haina shida.
Basi karibu sana mjomba wangu.
Ah, mjomba wangu.
Karibu sana mjomba.
Kanileka heye, kanileka ni anane.
Shikamoo baba.
Malaba mwanangu, habari mitondo.
Ningalonga ni mulole kuchana yeye, kena milahasi.
Zinoga. Ah, baba nilikuwa nataka niende huku kutembea tembea.
Ningalonga ni mulole kwa hasi yeye, kolola kuchana.
Sawa mwanangu, lakini nenda na vijakazi wako.
Kanileka heye,
Aya, asante.
Haya mwanangu.
kanileka ni anane. Kanileka heye, kanileka ni anane. Kanileka heye, kanileka ni anane. Ningalonga ni mulole kuchana yeye, kena milahasi. Ningalonga ni mulole kwa hasi yeye, kolola kuchana. Kanileka heye, kanileka ni anane. Kanileka heye, kanileka ni anane.
Mbukwa.
Bukwa!
Mbukwa. Nimepata taarifa kuna mgeni anakuja. Kwa hiyo naomba sana kwa ulinzi katika kijiji hiki. Na leo jioni kutakuwa na ngoma za asili zitapigwa hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo kuweni makini sana na ulinzi. Mbukwa.
Bukwa!
Mbukwa.
Wanakijiji wote wa kijiji cha Viseli mnahitajika nyumbani kwa Chifu Kingalu, kwani kutakuwa na sherehe kubwa ya ngoma ya asili ya kumpokea mgeni wetu Chifu Mkwawa. Atawasili leo jioni kijijini kwetu. Hiyo mnahitajika wanakijiji wote kufika bila kukosa kupokea Chifu Mkwawa.
Ukae kuna kati songolo makati. Songolo makati uye, songolo makati uye.
Habari za binti.
Sina ugeni. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Songolo Makasi.
Unafanya nini huku porini?
Nimeleta mifugo hapo chini hapo kwenye mto mkubwa hapo.
Siti Mwenda, tuondoke, muda umekwisha.
Ukae kuna kati songolo makati. Songolo makati uye, songolo makati uye.
Ah, bwana Mloga.
Ah, habari yako ndo?
Safi kwema.
Kwema.
Bwana ndugu unaona kuna hivi kidogo.
Namaliza napalilia palilia hapa.
Sasa mimi nimetoka kwa mjomba kumwangalia make kwenye shamba kwa sikumuona leo. Sasa nikasema labda huenda hali yake si nzuri, lakini nimepita hapo kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu yuko salama. Pita hapo ndio kidogo kwa mbali na kuona. Nikasema kwa nipite nimsalimie ndugu yangu Mloga. Ili nijue kwamba kuna habari gani zozote hapa kijijini hapa akazipata. Pata.
Hapana ndugu yangu, mimi habari yoyote sina. Labda wewe. Wewe una habari yoyote?
Bwana hapa Chifu Kingalu kapiga mbiu, wanakijiji wote tukusanyike pale, mabinti wavulana watu wote tukusanyike.
Ah, bwana.
Kuna ngoma, kuna mgeni kaja Chifu Mkwawa.
Kwa leo tunaenda kumkaribisha Chifu Mkwawa.
Ndio tunaenda pale, kuna ngoma zinapigika, ni mabinti wote unaojua kina Kibena, kina nani, kina nani. Kutoka mvua huko sijui Bomero kwa ndani ndani, yani mambo yote yako pale. Kama utaenda pale kuchemsha vigimbi vyako faster, tukutane basi kule.
Basi hamna tatizo. Mimi namaliza malizia hapa magembe yangu.
Basi.
Basi tutakutana huko huko.
Basi fanya hivyo tukutane patuka.
Ai, sinajua tena nina mzee watoto. Mimi nakuja pale kwa ajili ya watoto basi.
Kweli na
Sinaambie ndugu yangu. Haya bwana, ndugu yangu. Ngoja nimalizie malizie hapa.
Poa. Haya, haina noma.
Haya ndugu yangu.
Haya. Haina noma utaikata.
Nemitondo tukahande songolo makati uye. Songolo, songolo, songolo
Habari yako Songolo Makasi?
Ah, salama tu dada Kibena.
makati uye. Songolo, songolo,
Mbona umetulia hapa peke yako?
Ah, sema nimetokea hivi sasa, jua kidogo linanipiga piga, nikaona kidogo nijifiche kwenye kivuli kidogo hivi alafu nielekee nyumbani.
songolo makati uye.
Ila una habari kwamba kuna ngoma kwa Chifu Kingalu?
Ngoma?
Kuna ngoma kwa kuwa kuna mgeni kaja Chifu Mkwawa. Kwa hiyo kuna ngoma zinabidi zipigwe za asili na baadhi ya mabinti wa vijijini hapa kote kulipokuwepo na wavulana wote inabidi wafike maeneo pale wahusike hadi kumkaribisha Chifu Mkwawa.
Da, afadhali umeniambia, mimi nilikuwa sijui. Mimi nitakuwa kufika.
Sawa sawa. Kama utakuja na mimi tutaonana kule kule kwenye ngoma.
Sawa.
Haya.
Karibu, karibu. Karibu sana.
Asante, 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 asante.
Karibu sana.
Asante, nimekaribia.
Amen. Samahani.
Shikamoo baba.
Vipi mwanangu? Mbona umefurahi?
Leo nimekuona kwa tofauti.
Naam, niambie.
Kwanza leo nimeona mudi mapema alafu sio kawaida kwa kuwa yani wewe ni mtu ambaye kama ukienda kilabuni, naamini mtu yote anaenda kilabuni lazima akirudi anarudi amelewa. Sasa leo kuna hali kama hii, mimi mwenyewe kwanza najisikia furaha sana kwa sababu najikuta kwamba nimepata mzazi bora sana.
Songolo mwanangu.
Ndio mzee.
Kila anayekwenda kilabuni sio anakunywa pombe tu anarudi amelewa chakali. Wengine wapo kistaarabu, wanakunywa pombe kistaarabu. Kama mimi unaweza kujua nimelewa.
Nimekutania mzee wangu.
Najua mwanangu Songolo apenda matani sana. Unaona eh? Mamako yuko wapi?
Mama yuko ndani. Sio anakuja kuja vitu huko ndani. Karibu, ila sasa kuna kitu nataka tuongee baba.
Haya.
Malkia Mwenda, naona kila siku unazidi kukua mzuri.
Hivi Mugalusi tawali?
Hivi kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Anatamani siku moja nikuone umeoa ili nije nikushangilie, nikupige vigelegele.
Nikombe kitu Malkia Mwenda. Naweza kutoka kwenda mazingira yoyote ya mbali tofauti na hapa kwenu.
Sawa, lakini ngoja nikamwambie.
Sawa, haina shida, mimi nakusubiri. Basi ufanye haraka.
Mkatifu Kingwaru. Nakuona tu unazidi kunawiri.
Hamna tu. Mbona hata wewe? Vipi mtoto wako? Ameshapata jiko?
Mwenzangu. Hivi mwanangu apate jiko, nisikwambie wewe kweli?
Ngaa sana.
Siwezi kufanya hivyo.
Nilikuwa nimependa mtoto wako amuoe binti yangu.
Hawezi kuisemea hisia za mtu. Kila mtu ana hisia zake. Unajua je na mtu mwingine. Halafu sasa unaforce maji kupanda mlima.
Sikia nikwambie kitu. Mtoto wako akimwoa binti yangu, tutazidi kudumisha udugu hapa ndani. Hebu tuende kwenye kivuli kwanza kwa.
Mimi nawe unanenepa.
Jambo kubwa linalonileta hapa kijijini kwako ni kuhusu yule kijana wangu.
Ndio.
Yule kijana wangu kule kijijini kwetu hana mchumba yoyote ambaye anatarajia kumuoa.
Ndio.
Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja, Chifu Kingalu. Nilikuwa nakuomba kijana wangu amuoe binti yangu ili tuunganishe.
Ndio. Nimekuelewa sana. Ila sema mimi sijui kama binti yangu ana mwanaume la hana mwanaume.
Lakini Chifu Kingalu, mimi nakuaminia wewe ni kidume.
Ndio.
Wewe haushindwi na jambo lolote.
Ndio kabisa.
Nilikuwa nakuomba uzungumze na mke wako, umuombe mke wako ili kijana wangu mimi amuoe binti yenu, tuunganishe udugu.
Sawa, mimi nashukuru.
Basi asante.
Basi Na mimi nashukuru sana.
mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Najua tokea siku nyingi tupo wote pamoja.
Naam. Asante, asante, asante. Nakuaminia.
Haya.
Mugalusi.
Ah, niambie barafu wa moyo wangu.
Mimi tena nimekuwa barafu la moyo wako.
Malkia Mwenda, kwani vibaya kwa hivyo?
Vipi lakini hali yako?
Kiukweli siko vizuri sana kiasi chake.
Kwa nini?
Mawazo kiukweli yananikwamisha sana.
Unawaza nini?
Ila unajua nini, nikwambie kitu. Unajua toka tulivyokuwa wadogo mimi nilikuwa nakutamani. Yaani mpaka sasa hivi tumekuwa wakubwa kiukweli, mimi na hisia na wewe nakupenda Malkia Mwenda, kawe mke wangu.
Haiwezekani kwa sababu mimi na yeye tumelelewa kama kaka na dada.
Sawa binti Mwenda, lakini ndio hivyo, mimi nishakuwa na hisia na wewe. Hakuna kitakachoharibika.
Unasikia hizo sauti za ndege?
Nausikia, ni mlio mzuri sana.
Huwa nikisikia milio kama hivi nikiwa matembezi, huwa nafurahi sana kwa sababu nikitazama mimea na kuwa nina amani.
Songolo. Songolo. Songolo.
Naam Wini.
Njoo mwanangu. Vipi? Ulilala?
Zika kidogo.
Ah, nilikuwa sijakuona mwanangu. Basi nimezunguka uani kote sijakuona.
Nilienda kumuona mjomba manake nilivyomlima kule bondeni kule, sasa leo sikumuona kule kutokea. Sasa nikasema bwana nikamwangalie, huenda labda hali yake si nzuri hapo.
Hali yake nzuri.
Niko salama tu, wala hana tatizo lolote na shida yoyote.
Ah, sawa sawa. Maana nilikuwa na wasiwasi mwanangu. Maana nimezunguka kote sijakuona.
Ndio.
Nikasema ngoja kwanza nijiongeze nimwite huko au bado amepumzika. Sawa sawa.
Basi ya jambo tu anakusalimia, akasema msalimie mama yako, nikamwambia basi haina shida.
Hajambo eh. Ah, sawa sawa mwanangu. Ah, nashukuru kama hivyo. Ah, chakula chako nimekuwekea huko chumbani.
Sawa, basi haina shida.
Haya.
Basi ngoja nikipumzika pumzika nitakuona.
Haya.
Chimwali.